Yes, kwenye kiwanda cha Bongomovie ama tasnia ya filamu Tanzania kumechafuka, naweza nikasema hivyo. Na kama ulikuwa unajaribu kutafakari ni nini ambacho kimetokea, basi mimi niko hapa kukusogezea moja kati ya tukio ambalo limefanyika, lakini watu wamejaribu kuzungumza kwamba tukio hili inawezekana si la kiungwana, lakini amejaribu kutoa feeling ambazo anazo kwenye halaiki ya watu, kwa sababu wako mafans ambao wanafuatilia peji zake na sehemu zingine ambazo huwa anaonekana. Yes, hapa tunamzungumzia malkia wa filamu Tanzania, ama amekuwa role model kwa watoto wa kike wengi sana kuingia kwenye tasnia hii ya filamu Tanzania. Umeona bwana, alitokea kwenye mashindano ya Miss Tanzania na tunamfahamu sana kama alivyokuwa maarufu, anaitwa Wema Sepetu. Sasa kumekuwa na maneno ambayo yamekuwa yakimwandama sana Wema Sepetu anapokuwa akifanya baadhi ya matukio yake binafsi ambayo ye mwenyewe huwa anasema ni moja kati ya celebrations ambazo ye mwenyewe huwa anazifanya on private. Sasa kila tukio ambalo amekuwa akilifanya Wema Sepetu, watu wamekuwa wakitoka na kuzungumza mengi sana kuhusiana na yeye. Tuliona pia muonekano wake wa awali, Wema alikuwa ni mnene, alikuwa na figa fulani ambayo ilikuwa ni tamu, watoto wa Kiswahili wanasema, lakini aliamua kufanya diet na sasa hivi ana umbo fulani hivi ambalo ni la kimisi zaidi. Umeona bwana. Sasa Wema amechoshwa na maneno ambayo huwa yanazungumzwa kuhusu yeye kuhusiana na chochote ambacho anakifanya kwenye maisha yake, labda kinaonekana kibaya au kinaonekana kiko tofauti na watu wengine. Wema ameamua kuwatolea uvivu watu ambao wanakuwa wakimzungumza yeye pale ambapo anakuwa anafanya mambo fulani hivi ambayo yanamhusu yeye privately. Umeona eh? Na kitu ambacho amekizungumza Wema kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika ujumbe mrefu sana. Amesema ifike muda tupeane break, tena tupeane break haswa, let me breathe, let me be. Hiki ni kitu nimekuwa nikikisema na nitaendelea kukisema. Nakaa kimya ila sasa naona ni too much. Jamani, niacheni. Kwani nimewahi kuwakosea nini? Kutwa midomoni mwenu. Wema akaendelea kusema, can't a girl have fun? Akaweka alama ya kuuliza, yani kama anauliza swali, umeona eh? Nisifanye kitu? Mbona nakaaga kimya sana na kuna muda naamua kuwa mpole, sifanyi chochote, ila kutwa kuniandama. Leave me in peace. Leave me in peace. Kwani nimewakosea nini? As if nikitoka nawaomba hela ya pombe. Akaongeza akasema, what's wrong with you guys? So mnadhani mkiongea ndo itasaidia nini? Mnaniandama sana bwana, nimechoka. Wema akawa kama anamuita Mungu hivi, akaandika God I'm tired. Niacheni, niacheni, niacheni. Labda mlikuwa mnatakaje? Nisitoke nikae ndani nife na mawazo? Msinipangie maisha tafadhali. Kila mtu aishi atakavyo, sababu hakuna anayenijua. So please, anzeni kuandama na watu wengine. Jamani, kwangu imetosha. Au hata kujipunguza kwenye mambo ya mitandaoni haitoshi? Najipunguza sababu sitaki. I want to live my life. As if nikitoka huwa navua nguo na kaa utupu. Mnawazimu nyie, yani isingekuwa Wema app na hii akaunti ya Insta ningesha deactivate, maana naona inakuwa too much. Nyie mngependa kila saa kuwa attacked? Sasa basi, mnayosema yanaingia sikio la kulia yanatokea la kushoto, na as you know, sijali wala nini, ila tu ikifika point nahitaji kusema I will say. Acheni ushamba, alafu muache kumwongelea dada yangu na baa yake, maana hapo ni kwangu, naenda kama naingia living room. Msinikalifishe nafsi please. Akaweka emoji kama anashangaa. Wema akauliza, why Insta? Hivi kwani lazima kuwa na Insta? Hivi mimi ningekuwa ni wa kujichetua na kufanya mambo ya aibu ingekuwaje? Au ndo mnanionaga kama baraza la kusakamwa? Sitaki jamani. Akamaliza kwa neno ebo. Hicho ni kitu ambacho amefunguka Wema Sepetu kulingana na kile ambacho watu wakimuona sehemu fulani wanazungumza, wanaongea maneno mengi sana kuhusiana na yeye. So ameamua kuondoa uvivu, ameamua kufunguka nao, ameamua kuambia ukweli. Sasa kitu alichokifanya Wema kwenye ukurasa wake wa Instagram unakitazama vipi kama mwanamke mwenzie? Umeona bwana, yuko sawa au alitakiwa atumie platform gani kuzungumza na watu ambao wanamsema sana? Njoo kwenye comment alafu tuambie alichokifanya Wema kiko sahihi ama alitakiwa atumie busara gani kuzungumza na watu ambao daily wanamsema kama anavyosema mwenyewe.